Sana alafu ukategemea shukrani, utakuja kuchukiana na walimwengu wengi sana katika hii dunia, na utajisababishia kukosa furaha ya maisha, sababu unaweza ukamshika mkono mtu ukamfikisha pale alipo, na huyo huyo ndo akaanza kuwa na kusema vibaya na kukudhalilisha kwa sababu kakupita kwa namna moja, au akasema yule hajanisaidia.
Mm. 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 Ama mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akikukana wakati ushamsaidia, ukikumbatia sana hayo makano yake, maana yake inaumiza moyo wako na moyo wako kufanya
Mm. Mm.
kukonda na kuumia, na unapunguza siku za kuishi duniani.
Okay.
Maana yake unasababisha msongo wa mawazo. So tenda wema, nenda zako.
Mm.
Na ndio maana mimi nimeumwa muda mrefu, sijataka hata kuwapigia simu watu kwa sababu sitaki tukasirishane, sitaki wasinisaidie alafu nikaumia.
Mm. Okay. Mm.
Ushanielewa vizuri?
Okay.
Na katika maisha unapotenda jambo lolote jema hapa duniani, Mwenyezi Mungu ana vitabu viwili, kitabu cha matendo yako mema na matendo yako mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa unavyotenda jambo jema, yeye anaweka tiki, ukitenda baya anaweka X, na siku ya ukifa ndio vitabu hivyo vinafunuliwa, ulitenda mema mangapi na mabaya mangapi.
Mm. Sawa.
So unapotenda mema kwa mtu, mtazame Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kumtazama huyo mtu.
Mm. Mm.
Ushanielewa vizuri?
Okay.
Alafu ndio maana mimi nimeumwa muda mrefu sijataka kupigia pigia simu kuomba msaada, kwa sababu naamini
Mm.
kwenye tatizo lolote
Mm.
kuna matatizo yanaletwa na Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako kama kitabu.
Mm.
Kuna watu ulikuwa unaishi nao siku zote, lakini sio watu wazuri kwako, na wewe kama binadamu hukuwa na akili ya kugundua.
Mm. Okay. Mm.
So Mwenyezi Mungu anaweza akakupa tatizo, aidha ulikuwa na kazi nzuri alafu unalea watu, alafu kumbe masnichi wanakuombea ushuke wao wapande, au wanakuombea ufukuzwe kazi na una invest kwao, umesahau kupeleka msaada kwa watoto yatima.
Mm. Mm. Mm.
Wewe hawa ndio unakula nao bata, unafanya nini? Kumbe watu wazuri. Sasa Mwenyezi Mungu huwage inafika hatua na kutumia kitabu, kwa sababu hawezi kutoa sauti kutoka mbinguni.
Mm.
Kitabu akakupa ugonjwa, ukafukuzwa kazi, ukafilisika.
Yes. Mm. Okay.
Hata huyo mwanamke na ndugu zake anaweza akakukimbia, marafiki watakukimbia.
Mm.
Sasa hicho ndio kitabu unatakiwa ukupokee na ushukuru kwa huo ugonjwa wa muda mrefu au hilo tatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaanza kukisoma hicho kitabu. Kwa hiyo kwenye matatizo yangu haya,
Mm.
mimi naamini ni kitabu kitakatifu kilichoshushwa na Mwenyezi Mungu, na nimekisoma nikakipokea, nimekisoma kweli kweli na nimekielewa kweli kweli.
Mm. Na hapo sasa.
So nimezaliwa upya.
Mm, sawa. Hapo sasa nilikuwa nataka kufahamu. Tumeongea mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa wako, pia ukawa umeniambia umemtegemea Mungu. Tumeongea pia, kuna baadhi ya mashabiki walikuuliza kuhusiana na wewe kurudi kwenye muziki na ukawa umetoa ufafanuzi. Ni kweli sasa umeamua kumrudia Mungu na kuachana na mambo ya dunia ambayo tumezoea? Umekuwa ni mtu ambaye umeonekana ukifanya hayo mambo.
Mimi toka darasa la tatu natumikia parokiani Bujora Kisesa, sijawahi.
Mm. Lakini hapo hapo tunazungumza ulikuwa unachanganya. Unajua tunazungumza DUDUBAYA yule na huyu
Swali lako ni kwamba umeamua kumrudia Mungu. Ndio maana watu wananiambiaga tumekuona kwa Mwamposa umeokoka.
kwa sasa eh.
No, mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi ni son of God, ni man of God.
Eh. Mm.
Sijawahi kumkana wala kumwacha. Ndio maana sijawahi kushinda kwa waganga kienyeji, sijawahi kuzikana amri 10 za Mungu na mwabudu yeye.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana hata makundi ya wasanii sasa hivi yanayofanya mziki kwa ushiriki, mambo ya kishoga yako mbali na mimi, na ndio maana nakemea ushoga kwa nguvu zote, kwa sababu namsimamia Mwenyezi Mungu na
Okay. Mm.